Jina la Bwana libarikiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mneki wetu wa mkoa wa Singida, mchungaji, mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa diwani mwenyeji pamoja na diwani wa kata ya Itigi mjini, wageni wote waalikwa na waumini wote wa kanisa hili, Bwana Yesu asifiwe tena. Tumepewa tu nafasi ya kujitambulisha. Mimi naitwa Saimon Sirilo, ni mtendaji wa kata ya Itigi mjini, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa mzee wangu Abeli katika kualikaalika kaona mimi nafaa kuja kushiriki na ninyi. Naamini kwamba sisi watendaji tunahamahama, ipo siku nitakuja kuwa mtendaji wa kata huko. Kwa hiyo kama nimesali hapa, maana yake siku nikihamia hata hapa sitakuwa mgeni, nitakuwa nimeshakuwa mwenyeji. Kwa hiyo baada ya kupokea mwaliko huu nilijisikia faraja na amani kwa sababu ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kwa kuwa ya heshima ambayo ametupa ya kuona kwamba tunafaa kuja kushiriki katika baraka hii ya kuwaunga mkono ndugu zetu ambao wanaenda kwenye kongamano huko Tabora. Lakini jambo lingine la pili ni pamoja na kumuunga mkono Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia ni kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi anayewakilisha mkoa wa Singida, mneki wetu. Lakini pia kumuunga mkono pia Mheshimiwa diwani wa kata hii kaka yangu Maiti Kapona, kwa sababu amekuwa ni mshauri, tumekuwa naye karibu, lakini pia mahusiano yetu yaliyopo kati ya kata hii na kata ya Itigi mjini kupitia mheshimiwa huyu yamekuwa ni mazuri. Kwa hiyo tunapofanya hivi, nimeshayasema, lakini kwa kuwa pengine sitapata nafasi huko mwishoni, nifikishe tu ujumbe ambao niliona vyema pia nishiriki na ninyi. Licha ya kwamba ni mtendaji, lakini pia ni mwalimu wa mambo ya ujasiriamali, kuwafikia mahali walipo, kuwajengea uwezo katika mambo ya kiuchumi na mambo ya ujasiriamali. Hii tunafanya kwa sababu gani? Kwa sababu hata maandiko yangu wanaangamia kukosa maarifa. Si maarifa tu ya neno la Mungu, kwa maana tunaamini tukishajenga uwezo wa kiuchumi, sisi kama kanisa tutakuwa mfano, na kwa kuwa Biblia inasema sisi ni chumvi na ulimwengu unatuangalia, wanatuangalia kwa kila kitu, katika mwenendo, lakini pia katika uchumi, ili angalau watu waweze kuiga ama kuona sisi tunavyoenda, waweze kuungana sisi. Kwa hiyo mchungaji, nitaleta barua rasmi ya kuomba nafasi ya kuja kutoa mafunzo. Huwa natoa mafunzo ya ujasiriamali kwa nadharia na vitendo, utengenezaji wa sabuni za maji, sabuni za vipande, batiki, karanga za mayai, masomo ya nadharia kwa maana ya kwamba ujasiriamali kwa ujumla, mauzo na masoko, bajeti, elimu ya fedha, huduma kwa wateja. Tukipata nafasi tukafundishana itakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo nitaleta barua, mtanipangia ratiba ili kwa pamoja tuweze kuungana kuwasaidia wananchi wetu. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana na Mungu awabariki, na tuko pamoja kuwaunga mkono kwa jambo ambalo liko mbele yetu.
Kasikia methali moja ikasema kanuni leo. Wanyamwezi wakasema kwamba yani ndege analia, ukimfuata basi uko kwenye mtego.